Ah. Hiyo hatari hiyo. Sasa hivi watu wanashageuka shakuwa chawa, mara nyingine nini viroboto, sio na kadhalika. Hapo Diamond sasa hivi unapambana kwenye muziki. Chawa na kwa wengi wanakuganda hadi kwenye makoti nini, ukiwa kunguta wanakuganda tu. Sababu chawa na mfumo mmoja, dawa yao maji ya moto na kupiga nguo pasi. Sasa hivi kwa sababu unapiga pasi, unaona bwana? Na Mwenyezi Mungu amekujalia kijana. Piga muziki duniani wanaujua, maana kuna watu wengine wana roho mbaya, wewe da muziki wake Afrika si wapi? Ah, Mondi anatisha duniani. Anapiga show Amerika. Wewe ile show upiga Zanzibar Diamond kama ndio yani ile inaonyeshwa nje si hatari. Maana mtu anamaliza anaondoka mawimbi, anaondoka mawimbi kwenye mawimbi tena. Ile hatari. Sasa hapo ndo wapambe wanakuja, mara sio kaja Mwijaku, mara kaja Baba Levo, mara sio kaja Manara. Huyo tu magari ana lote. Njaa tu, ana nywele zimemsimama kama fagio. Analopoka sana, ongea nini? Sasa kulopoka baadaye utakuja kusikia tu Magari msanii anacheza filamu. Ndio maana sisi hata filamu zetu Tanzania haziendelei au tamthilia zetu. Yaani mtu taki siku mbili tatu akiwa anaongopa kwenye TV kashakuwa msanii. Mara akapewa tangazo, mara sio anaigiza. Hii sasa hapo ndio unaposhangaa sasa. Ndio maana sasa mtu ukimpa nani sini aende akacheze au script ile, shughuli hamna. Ya kushoto enda kulia, ya kulia enda kushoto, ndio wake na Doto Magari sasa. Sasa hivi nimekwambia utasikia msanii. Ndio nchi hii ukiwa na matako makubwa msanii. Ukiwa unafanya mambo ya kijinga jinga unaitwa msanii. Sasa kama yule PL si nani au Manara ana usanii gani? Manara mshereheshaji. Kwamba ukimpa mpunga wake kwenye shughuli anaweza akavunja vunja kidogo akapata angalau maneno mawili matatu ya kuongopa watu akapata ugali na yeye. Unaona? Wewe Diamond pambana. Mimi muziki wako naukubali. Mimi naitwa King Mswati wa Bongo. Kuniona YouTube unaweza kuandika Diwani Media. Mimi napenda muziki wako tu. Mimi sio chawa, mimi nyoka. Lakini hawa kawia. Sasa nakwambia angalia Juma Nature. Nature alikuwa na watu kijiji. Yaani akipita sehemu Nature utitiri. Maana tuseme sio kijiji, utitiri. Sasa hivi kipo wapi? Sasa hivi anapiga show na ana muziki mkubwa kweli kweli. Sio kwamba wewe Mondi umewazidi wengine, yani wewe umekaa sawa kwenye ramani. Muziki unauimba unaenda na wakati. Sasa wale watakupiga pia zamani. Si ugalitoa ugalitoa. Sasa ile sasa hivi sasa ngoma zile sasa hivi hazitakiwi. Sasa hivi unataka upige ngoma mtu unamrubuni lakini anaelewa akiingia mfukoni anatoa kisenti chake. Mambo yanakuwa oya. Hata wewe mwenyewe msanii unakuwa unalizika, ukiingia YouTube unakunguta vile vile. Hapo hatari nakwambia. Labda sasa hivi akitaka kupiga show tena Nature, labda mchukue mshikaji wake Inspector Haruni pale da live kidogo wataambulia. Lakini ngoma ngumu. Ndio maana naambia hawa chawa hawa watu wabaya. Kama yule Doto Magari anakuponda sio nini na kadhalika. Sasa yeye mwenyewe ukimwangalia anavaa suruali zile kama mtu katoka huko wapi mikoani kabisa Mbwinde huko. Unaita ukalimbati. Mimi nasema ukalimbati. Wewe unapiga vitu sema watu wanakutaja wewe ndio wanafanikiwa. Anajua akikutaja wewe ita ugali wa moto akose. Lakini yule Doto Magari analopoka tu mshenzi. Kesho kutwa utaambiwa teti msanii. Si huyu Mwijaku, si huyu nani Baba Levo. Unaona huyu Manara. Sasa Manara yeye yani wapi na wapi? Wewe mwanamke unamzuhurisha mjini kila sehemu anampitisha yeye. Yani mwanamke amekuwa kama vile daladala, maana hatulii tena. Sasa unaona mchanganya. Sasa huu ndio unaitwa ulimbukeni. Kwa hiyo Diamond pambana. Wewe usiwasikilize. Hawa watu kama tunawajibu sisi. Hawa tunawapiga za kichwa. Hawa tunawapiga za maneno na kadhalika. Mwisho napenda kumpongeza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyote vya usalama katika nchi yetu na viongozi mbalimbali wa siasa. Sisi tunafanya kazi ya sanaa na tunafanya sanaa kwa sababu tumeifanya siku nyingi. Hiyo imeisha tena, hapo hamna nyingine. YouTube unakaa nilipokuambia kuniangalia au wenyewe wazalamu kunilola, unaweza kuandika Diwani Media kwa herufi ndogo unapata kila kitu. Yaani hapo wewe ukosi kitu. Hapo kuna makala, hapo kuna mambo sio ya nini, udambu, yaani kila kitu hapo hatari hatujaacha. Sisi tumefukia fukia, tumefukua kila kitu kipo hapo. Sasa nyinyi chawa sasa hivi mjiandae, mimi ndo nakuja mimi nyoka sasa. King Mswati wa Bongo Tanzania, nyoka YouTube Diwani Media. Sisi hatusemegi eti hapa ipo. Tanzania hatuna utaratibu wa mambo ya silaha silaha. Sio mkwaju nini, wanatembea na silaha peke yake za jadi ni Wamasai. Kama ukitwa na silaha unakamatwa pelekwa pale kituo cha polisi uende ukajibu. Sababu unaonekana wewe mhalifu. Sisi watu wa amani, sisi watu wa kuimba mapambio, ngonjera nini na kadhalika, tunapata ugali. Hiyo imeisha. YouTube Diwani Media kwa herufi ndogo, au unaweza kunipata mimi, siogopi, namba ya simu nakuwekea tu 0655695980. Ukitaka tangaza biashara yako kwenye ukurasa huu.